Muflo yuko hapa na sisi leo hii na 2026.
Namna hiyo, namna hiyo. Ah, mwenzangu.
Nini tena?
Mimi nataka tu ulikuwa unataka kusema vipi kabla sijaanza, maana Mo Flow mwenzangu na sexy ladies, nataka nipe experience yake mwenzangu, maana na sexy ladies, lakini kwa vile unaanza haya, anza mwenzangu.
Bwana na sex ladies. Ndio. Basi haina shida tuanze. Unataka nikasema na wewe uko miongoni mwao.
Ndio nilikuwa nataka kwa mujibu wa Mo Flow ingebidi atuambie kuhusiana na sexy ladies ili vitu viwe vizuri. Uko vizuri lakini Mo?
Yeah, niko vizuri. I'm feeling blessing kabisa, najisikia niko nyumbani.
Okay.
Yeah.
Karibu sana, karibu sana na heri ya mwaka mpya.
Thanks na pia.
Ushaandika yale to do list ya mwaka 2026? Maana tunajua tukianzaga mwaka mpya tunajihisi kwamba sisi tuko fresh sasa hivi, sina matatizo yoyote, kumbe matatizo yako yanakusubiria hapo mbele hapo yakutie mtamba.
Yeah.
Februari kwani mbali hapo?
Kwa hiyo ushaandika to do list kama mwaka huu kwenye bucket list yangu kuna mambo haya na haya.
Yeah, kabisa nimejipanga vizuri.
Ya tatu ya mwanzo ni yapi unataka kufanya 2026?
Cha kwanza kabisa, cha kwanza ni kuachia mziki mzuri, kuwapa mashabiki zangu mziki mzuri na vitu vingine tu ambavyo nimeviplan.
Okay. Ah, kumbe sexy ladies sio miongoni mwa.
Yeah. Sex Lady ndo miongoni mwa mpango wa mwaka huu nimeanza nayo.
Ah, okay.
Yes.
Nadili nao.
Ah, mwenzangu nigee sasa, hasa Mungu inabidi unigee hiyo experience ya sex. If mimi picture yangu ya sexy lady, you know when I'm speaking about sexy ladies, you guys nadhani mnanifahamu vizuri sana.
I know, madam, I know.
Yaani sexy lady amesimama hapa mbele ya macho yangu. Dada fulani hivi traveler, dada fulani hivi mrefu kiasi, mfupi kiasi, mwili ni western, kilo ni 60, sijui anacheza ama kilo anachezea ngapi sexy lady?
Ndio. Pistol.
Sexy lady.
Asiwe na sana kwenda.
50, 50, 50 hapo.
Hamsina, hamsina.
50, 50, eh. Akienda mbali basi ndo anaikaribia hiyo 60.
Hiyo 60 fulani
Yeah.
Kwa unazungumza, you talk about kipotable.
Bebekabo.
Mo, sijui unatufuatilia.
Going west to the east, north to the south.
Yeah.
Okay.
South.
Rangi fulani hivi mashallah.
Al-Habib, maji ya mtume.
Rangi moja mwili mzima. Namna hiyo.
Body fulani ya gym hivi.
Okay, kumbe na experience bwana.
Maji ya kwanza, maji ya kwanza.
Mtoto mtu wa gym gym.
Mtoto yuko lele lele.
Ndio.
Yes, sasa mimi nataka nipate experience yako sababu umeimba, so unaweza kuwa uko na experience japo huenda sio sana au ni sana na vitu vingi kama hivyo. Kijana kudate a sexy lady, experience yake iko vipi?
Unajua mimi always I like girls, yani napenda sana wanawake, yani, you know, 'cause cha kwanza kabisa ni kama tuseme mama zetu, yani wanawake, you know.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwenye experience ya mambo ya kudating hapo kidogo sina experience nayo, lakini kwa mambo mengine yeah, niko sawa.
Okay. Uko vizuri.
Hivi kwa sasa hivi una miaka mingapi yani?
Sasa hivi 20 ya mwaka huu.
20. Ah, mukaenda jamani.
Mwaka huu naingia 20, yeah.
Mu umesogea. Mara kwanza Mu nakutana naye alikuwa mdogo sana. Unaelewa? Alafu anataka kupush game. Mimi ni miongoni mwa watu niambia Mu nenda shule kwanza mdogo wangu maliza, mimi nitakusupport kinoma noma. Ila good thing ni kwamba aliendelea na shule. Kwa sasa hivi umemaliza au uko kidato gani? Au uko level gani?
Sasa hivi mimi nilishia form 4 tu.
Okay.
Baada ya kuishia form 4 nikawaomba wazazi wangu kwa sababu ilikuwa ndo nimetoka nyumbani. Nikamwambia bwana, mimi nahitaji kufanya mziki, naombeni blessings zenu. Akaniambia kwa hapo ulipofikia sisi ni sawa.
Tena noma ya.
Tulipotoka huko tumekusomesha, kwa hiyo endelea na kitu ambacho unakipenda, tujue Mungu amekupangia nini. Ya, kwa after hapo mimi ndo nikaingia kwenye mziki rasmi. Ilikuwa ni 2022.
Okay. Yeah, 2022.
Yeah.
So focus. Let's amekuuliza to do list. Vitu gani ambavyo unataka kujipangia? Sio kwa mwaka huu. In future ni kama ikitokea Mu unatamani kujiendeleza tena, kwa sababu form 4 maana yake hapo utaamua utaenda chuo mwaka gani, ni nini, utajua kutokana na zile marks ambazo umezipata. Ikitokea ba Mu kageuka chuo au shule, tutegemee Mu ataenda kusomea nini?
Kuhusu kusoma mimi nahisi sitegemee chochote kwa sababu niongee tu ukweli wangu.
Yeah.
Mimi napenda sana mziki.
Okay.
Yaani kuhusu kusoma, yani mimi nakuwaga yani sielewi kabisa. Yani ukiniambia sasa hivi unirudishe shule, yani unakuwa kama unanichanganya kwa sababu sio kitu ambacho nakipenda, yani nakiamini.
Yeah.
Mimi naamini kwenye talent yangu ndio itanipa maisha mazuri,
Yeah.
Tupike hapo kwenye mic kidogo.
naamini talent yangu ndio itanipa maisha mazuri, Itanifikisha ninapohitaji. Kwa hiyo yani kwenye kusoma hivi wasitegemee baadaye nitakuja kusoma, yani mimi ni muziki.
We hujai kusikia talent inalipa, ila ukichanganya na elimu, yani ukiwa mtu fulani hivi kuna elimu yako unajua kabisa hapa
Fulani hivi.
Yeah.
hapa mimi hizi platform hizi.
Yani you're talking about Money Central Zone, you talk about Nikki wa Pili, we talking about Mwana FA.
Umenielewa? I'm talking about Burna Boy ambaye leo hii ni oil engineer, lakini pia ni msanii na anakonka anafanya vizuri.
Of course.
Give me chance ni daktari alafu. Oh yeah.
Daktari of course, yeah.
Kwa nilipofikia elimu yangu niliyosoma nimesha form 4, si ndio?
Yeah.
Yeah, form 4.
Kwa nimeona nikianza tena kurudi tena shule sasa hivi kupambana na mambo ya elimu, sioni kama bado ndo ya nitaona ni sioni kama naamini
Mambo ya physics na chemistry.
Ambone nimeona za kaenda chuo ujue ukachana mambo
Yani
ya
physics.
yeye anachokizungumza ndio mimi nataka nimwambie mambo ya physics na chemistry unaweza ukayapiga chini. Alafu tukadeal na mambo ya journalism.
Vyuo vya ufundi.
Yeah.
Tukadeal na mambo ya engineering.
Yeah.
Tukadeal sijui na mambo ya procurement and supply.
Alinielewa vibaya kwamba form 5 nini form 5 fulani hivi.
Lakini bado Mu ana muda.
Yeah.
Ndo kwanza yani kila kitu cha kwake kilichopo kinamruhusu
Age. Yeah. Kinamruhusu. Yeah.
Hasa mimi nataka kidogo uniambie.
kufanya kitu chochote ambacho anakitaka.
Yeah.
Tupo kwenye mahusiano? Eti
Sijawahi hata kufanya mapenzi.
cha bwana.
Sasa unamkatalia ulikuwepo?
Sasa kaka unamkatalia kaka ulikuwepo. Ne?
Ndugu, ngoja, haupo kwenye mahusiano.
Sipo kwenye mahusiano.
Bado.
Kwanza he is 20 jamani.
20 kakaangu.
20 kwa hichi kizazi.
Hapana, hapana,
Hii. Era hii.
Hiyo era ile era hii haihusiani, lakini
usihalalishe mambo.
Era hii.
Mu bado.
Haihusiani.
Mu bado.
Sasa yani yeye anaweza kaniambia kama yeye bado, lakini Lesa akiniambia eti 20.
Ndio kwa 20 ni mdogo.
Mimi nitakwambia una 17.
Ni hapana brother.
Unajua kuna kiatu unavaa namba ngapi? Namba 40 ya UK au ya Tanzania? Sasa hata umri sometime kaka, kuna wa nje na wa ndani.
Lakini yeah.
IShowSpeed ndio jamaa ni trend sasa hivi. IShowSpeed ambayo ikienda Kenya watu wote wanamkimbilia hadi Madingi. IShowSpeed ana miaka 21.
Teta madingi.
Ana miaka 21, umeelewa? Na unamuona yule. Kwa Mu namba ya Tanzania.
Kwa Mu Flow amekuwa na on and off nyingi sana kwa sababu hata hii sexy lady kuna imekuja wakati ambao alikuwa yuko sijui yuko off, yani hayupo sana. Yani nafikiri kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya au sijui ni kitu gani ambacho kinakuwepo mpaka kuna hizi on and off and on and off, on and off zinakuwa zinakuja.
Hapa katikati nilijipa muda kidogo wa kujiandaa vizuri, kwa sababu ili utoe mziki mzuri inahitaji pia uwe na maandalizi mazuri. Kwa hapa katikati nilijipa break kama mwaka mmoja na nusu au 2 years hivi ya kujiandaa kwa ajili ya mashabiki zangu wategemee hits mwaka 2026, huo mwaka mzuri kwa mashabiki zangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo tumeanza na project hii ya Sex Lady. Kwa after hapa kutokuwa tena na off, ni back to back.
Hizo delays, eh? Okay.
Yeah,
Hiyo kujipa off miaka 2 mwaka mmoja, I'm sure kuna kitu ulikuwa unakifanya.
yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya aside tofauti na muziki? Ni kitu gani ambacho
Ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya ni muziki, yani kitu ambacho mashabiki zangu wanatakiwa waamini. Hii miaka ambayo nimekaa miwili nilikuwa najiandaa. Yani nilikuwa mimi ni kujiandaa tu kwa ajili ya
ulikuwa una mtu anakukochi, ulikuwa unajiandaa umekaa chimbo, ulikuwa unajiandaa na how?
Kujiandaa ni kupo kwenye cycle nyingi. Unaweza ukajiandaa kwenye mambo ya kuwajua muziki ili ufanye kitu kizuri. Pia ukiachana na masuala ya kuimba, lazima ujue mashabiki zako wanataka nini, ujue kucheza na watu wanahitaji nyimbo gani, wanahitaji sound gani.
Yeah. Okay.
Kwa nilijipa muda mzuri wa kujiandaa ili kuleta vitu vizuri. Na ndio moja ya project ndio Sex Lady ndio tumeanza nayo.
Sawa sawa. Good.
Kwa tegemee back to back. Yeah.
Haya, let's talk about project yako ya Sex Lady, kuanzia kwenye production, alafu tukaisikilize. Sababu Chiki uko nayo pale vizuri kabisa. To introduce, tuisikilize ni project ya aina gani so far, lakini kama ambavyo umesema ndo tumeanza 2026.
Yes.
Matarajio yakoje kuhusiana na project ya Sex Lady, lakini tunajipangaje sasa kuendeleza hizo back to back mpaka tufikie hatua sasa tunasema 2026 tumeufunga vizuri, sasa tunaenda kufungua new chapter ya 2027.
Cha kwanza kabisa wategemee mwaka huu Muflow nitatoa hits nyingi. Ya wategemee hits nyingi kutoka kwangu. Pia nashukuru kwa mapokezi pia ya Sex Ladies, wameipokea vizuri, imenipa pia njia nzuri, imenijenga, yani imenijenga kiufupi ya.
No. Mimi kaka, wakati napiga piga story na Mu aliniambia kaka, kabla tujasikiza ngoma yangu Mimi nataka nichane kidogo, maana hapo
Okay.
Kuchana sio kidogo. Hapa kuchana akukwepeke kwa Mungu.
maana kuna watu wananichukulia poa kwa sababu kwenye Sex Lady kama nimeimba hivi fulani wananisahau move flow na nini.
Basi hilo halishindikani.
Nikasema meza hii hapa, mic hii hapa.
Hilo haliwezi.
Tunaondoka kidogo chap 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 Chiki, tunaondoka kidogo kwenye beats kama mbili tatu, then tunachapa Sex Lady.
Umeelewa?
Nafikiri tutakuwa tumemalizana na Move Flow, then tutakuja kupinduka kwenye saa letu la tatu hapo. Tunasubiriwa na Smirnoff wako wananigongea. Sema oya wewe bwana mdogo che, oya.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Naambia haina noma wanangu, mbona tunazipiga tu hapa chap chap. Zingine za kubefa.
Za kubepa.
But ladies and gentlemen, Muflo is in the building right now. The throne hii, na kabla ya kusikiliza Sex Lady amesema yo man, nataka niwaoneshe ile flow ilikujaje mimi kama Mu, alafu mimi mwenyewe na mtoto anaitwa Mu.
Kijana wako huyu kaka.
Kijana wangu ndo nimekuja kukumbuka nikaona mbona tuna mechi hizi mambo gani?
Baba.
Let's go Chiki.
Yes sir. Smooth flow again.
Yeah.
Maisha on.
Let's talk about life.
Life, okay. Listen, bro. Maisha ni safari ndefu ya marefu na mapana. Kuna muda nakaa nacheka nikikumbuka enzi za ujana. Maana nimetoka mzee, ghafla nimekuwa kijana.
Wait.
Nikicheki picha za nyuma bro, yule sio mimi, tunafanana. Kuna muda nakaa tunawaza kivipi na feel nawezaje fanya vitu kwa kwanza.
Come on.
Sometimes na change akili, sometimes nawaza madili, sometimes natamani nipate njue hizo siri.
Yeah. Whoop.
Yeah, 1 2 3 4, 1 2 3 4.
Hey. Free flow.
Bro, listen. Yeah, kwani kufanikiwa ni nini? Kwani kufika mbali ni nini? Kwani kufika hapa ni nini? Maana naona kama madini, niga wamekunja taki kwa nini?
Whoop.
Hawataki toa siri za nini?
Come on.
Yeah. Kuna muda tunawaza kivipi na feel nawezaje fanya vitu kwa kwanza.
Come on.
Yeah, habari habari nawapa salamu. Yeah, mushanifahamu. Kuna muda na uchuna tu na kuwa sanamu.
Eh, eh.
Vijanja ujanja uchakalamu. Maisha kweli mafupi ila matamu.
Way.
Say, umeipata hiyo.
Hey.
Piga ligoma Temeke na Ilala hiyo.
Way.
Asema umeipata hiyo.
Way.
Hata kama umelala inaamsha hiyo.
Hey, hey.
Twende, umeipata hiyo.
Way.
Piga ligoma Temeke na Ilala hiyo.
Let go, let go.
Mistare sipendagi, mimi napenda kutulia home na rafiki washikaji wambea wambea mimi na wazumu.
Whoa. Woo. Move flow.
Hizo michongo silete nitakuzingua, manangu ma GOG na wajua.
Hey.
Say, umeipata hiyo.
Mepata yo.
Piga ligoma Temeke na Ilala hiyo.
Way.
Asema umeipata hiyo.
Where, let go.
Hata kama umelala inaamsha hiyo. Kilichonifanya nifanye so kwamba nimeona wanangu wanafanya.
Come on.
Kinachonifanya nifanye ni baada kuona mabrother na kwama.
Flow.
Safari kufika ni njia ni njia, hata kama umepita za panya.
Let go.
Madini alofeki na cheni mabati ndo vitu vinatuchanganya.
Woo.
Lipotoka na pajua, usijifanye unanijua. Flow nice, flow machua, wajuba gazi mnazingua, under age mnaochubua. Say, muone meshafika bro sister ndo na wakilisha wanabisha, leta na mali kama chupa 255 mzee wa ruksa. Ha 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 ha, big dream kuja ku drive car, wanashanga muflo kufanya bala.
Way.
Ha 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 ha, check na wazumu wameka, alafu napa young king I'm gonna be a star. Mapesa kupata mazabe na simu za bebe, nataka nitege ni hustle viunda ni bebe tupande mandege.
Noma sana, noma sana Muflo.
Yes, I'm ready.
Make some noise kwa Muflo. Yo, abana fresh sana. Kenya boy sana. Muflo, asante sana. Thank you for your time. Na welcome back again kama ikitokea, karibu sana, karibu sana, na tunaamini ni moja kati ya talent ambazo kiukweli zinaweza kuja kufanya makubwa sana kwenye tasnia ya burudani, sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki na Afrika kiujumla.
Thanks.
Dundo lako ndio hili hapa, tunakwenda kulisikiliza na inshallah tukipata majaliwa tunataka baada ya Sex Lady basi tuletee
Yes sir.
Hot boy.
Hot Boy.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.